Bwana Yesu asifiwe. Nawatakia heri ya mwaka 2022. Kwanza kabisa nimshukuru sana mchungaji wetu kwa nafasi hii aliyonipa ya kulisalimu kanisa. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha sisi sote Jumapili ya leo ya kwanza kabisa kuwepo nyumbani mwake. Wapo watu wengi ambao wangetamani lakini fursa hii hawajaipata, tumeipata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nami sitachukua muda mrefu sana kwa sababu mbalimbali zingine amezisema mchungaji. Lakini niseme mambo matatu. La kwanza ni washukuru sana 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 kwa wale walezi wenzangu mnaoendelea kuwatunza watoto katika kituo chetu hapa. Mimi ndiye mama yao, lakini ninyi ni mama zao pia na ni baba zao pia. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa sadaka yenu kwa watoto hawa ambao mnaendelea kuwalea hapa. Asanteni sana kwa kuweka tabasamu kwenye nyuso zao, lakini furaha ndani ya mioyo yao, na kwa yale ambayo tumejifunza leo hapa, bila shaka kuondoa uchungu ndani ya mioyo yao kama ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza, na kila nikija hapa huwa nasema hivyo, na mimi leo namshukuru Mungu kwamba anazungumza mchungaji akiwa ameshahubiri. Na kwa kuwa ameshahubiri basi ya kujifunza yanakuwa mengi. Kama hukujifunza katika wale majirani uliokaa nao na matendo yaliyoendelea hapa na kwaya zilizoimba, basi utakuwa umejifunza katika neno la Mungu ambalo Mungu alimpa mtumishi wake ili anene nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nami katika kujifunza huko siku ya leo, kwa sababu neno la Mungu tulilosomewa, nitasema moja kwa sababu kila mtu amejifunza la kwake. Nimejifunza yote, lakini nililojifunza ambalo naondoka nalo ndilo nitakalolisema. Neno la Mungu limesomwa hapa katika Waefeso 4:31 kwamba tuondoe uchungu, tuondoe yale makando kando yanayotusumbua. Sasa leo ni Jumapili ya kwanza ambayo ni tarehe 2 mwaka 2022 mwezi wa kwanza. Natamani mwaka huu katika lile utakalokuwa umejifunza leo utembee nalo.